أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه له سبحانه وتعالى. Bidayatan, kabla hatujaanza na darsa, kwa baraka ya wakati huu wa sahar, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape nusra na awape faraj ndugu zetu wa Palestine, Gaza, aondoshee dhiki na karbi ambayo kwamba wako ndani yake. Bijai Sayyidina Muhammadin wa ali Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-muallifu hafidhahu Allah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumikum amin. Alqunutu fi salati subhi, qunuti katika sala ya asubuhi. Ulikuwa kwenye darsa ile ya alqaul mabtut?
Naam,
Naam, umehudhuria yote?
ndio, ndio.
Naam. Naam, basi kama umehudhuria darsa ya alqaul mabtut hii haiwezi kuwa ngumu. Alqunutu fi salati subhi, wa yusannu, na inasuniwa, an yaqnuta almusalli, asome qunuti mwenye kuswali, baada i'tidalihi, baada ya kuitadili kwake, fi rak'ati thania, katika raka ya pili, min fardhi subhi, katika fardhi ya salati subhi, lima rawa Muslimun fi sahihihi, kwa ushahidi wa hadithi aliyopokea Imam Muslim katika sahihi yake, an Muhammad bin Sirin qala, amesema, qultu li Anas ibn Malik, nilimwambia Muhammad bin huyu Muhammad bin Sirin anasema nilimwambia Anas bin Malik, hal qanata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi salati subhi, je, mtumi alisoma kunuti katika salati subhi? Qala, akanena Anas, naam, ndiyo alisoma kunuti, baada rukui, baada ya kurukuu, yasiran, alisoma kunuti kidogo, akurefusha sana, na ndio sunna katika kunuti. Sayyidina Anas aidan qal, imepokelewa pia kutoka kwa Sayyidina Anas amenena, ma zala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaqunutu fil fajri, hakuacha kuwa mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasoma kunuti katika salati alfajri, hatta faraqa dunya, mpaka akaifariki dunia, mpaka akaaga dunia. Yani mtume alikuwa ni mwenye kudumu kusoma salati kunuti alfajri na hakuacha kuwa anaisoma mpaka akaondoka katika hini dunia. Rawahu Ahmadu, hadithi hiyo imepokelewa na alimamu Ahmad bin Hanbal katika musnadi wake. Ahmad bin Hanbal imamu wa Hanabila katika fiqhi, wa Daraqutni na alimamu Daraqutni, wal Baihaqi na alimamu Al-Baihaqi wa ghayruhum, na wengineo katika maimamu. Sah, biisnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama ni sahih. Waqad sahahahu al-Imamu an-Nawawi, na hakika ameisahihisha hadithi hii al-Imamu an-Nawawi fi al-Majmu', katika al-Majmu' Sharh al-Muhadhab. Faqala, akasema al-Imamu an-Nawawi, hadithun sahihun, hadithi hiyo ni sahih. Rawahu jama'atun min al-huffadhi, hadithi hiyo wameipokea group katika mahufadh, kundi katika mahufadh, wataalamu wa hadithi. Wasahahuhu, na wameisahihisha. Wa mimman nassa ala sihhatihi, na katika waliotoa nasi walioeleza juu ya usahihi wake, Alhafidhu Abu Abdillahi Muhammad bin Ali al-Balkhi, ni al-Imam al-Hafidh Abu Abdillah Muhammad bin Ali al-Balkhi, والحاكم الإمام الحاكم أبو عبد الله الحاكم النيسابوري سيدي في مواضع katika sehemu kadha, min kutubihi, katika vitabu vyake, والبيهقي na الإمام البيهقي. Warawahu Daraqutni, na hadithi pia imepokea Imam Daraqutni, min turuqin, kupitia njia nyingi, bi asanida sahihatin, kwa sanadi ambazo kama ni.
Sahihi.
Yani ala fikra, angalia walioisahihisha hadithi hiyo ni kina nani? Ni al-Imam an-Nawawi, ni al-Imam Abu Abdullah al-Balkhi, ni al-Imam al-Hakim an-Naisaburi sahibu al-Mustadrak, ni al-Imam al-Baihaqi, ni al-Imam ad-Daraqutni. Wote ni vigogo Sheikh. Yani wacha kukusanyika vigogo hawa watano na wengine katika vigogo wa hadithi kuisahihisha hadithi hii. Lau mmoja tu katika hao vigogo, lau huyu angeisahihisha hadithi ingekuwa tayari yatosha kutolewa hoja. Sasa je, wakikusanyika wote alafu atokee mwendawazimu mmoja akwambie la, hadithi ya kunuti sio sahihi. Tokea muuza mapesi mmoja, hawa mashafii na hawa masufi wanasoma kunuti bid'a hii katika salatul fajr. Ya am, sikitikie nafsi yako Sheikh, sikitikie. Sasa hivi kuna akili ya mtu mwenye akili, sisemi talibul ilmi ya maalim, kuna akili ya mtu mwenye akili aweza kuacha tashihi ya hawa maimamu wote akaja akachukua tashihi ya mwendawazimu mmoja aitwaye Albani? Mumkin? Da, mustahil yani. Hii inakuwa ni jinaya ala alilmi, ni jinaya, ni kosa la jinai hilo unalifanyia ilmu alhadith. Alaysat almasala kadhalik? Bala, masala yako hivyo. Qultu, nimesema nani al-Imam Hasan bin Ali As-Saqqaf, waqad akhta, na hakika amekosea, man dha'afa hadha alhadith, alidhufisha hadithi hii bi Abi Ja'far ar-Razi Isa bin Mahan, kwa sababu ya huyu Abu Ja'far Isa bin Mahan alladhi, ambaye kwamba fi isnadihi, yupo katika sanadi ya hadithi hii. Yani kuna baadhi yao watafalsafu kina Albani wakaidhoofisha hadithi hii kwa sababu ya illa ya kuwa kwa Abu Ja'far Isa bin Mahan. Asema wadhalika, na hilo kwa sababu gani? Asema amekosea, wadhalika, na hilo lianna Aba Ja'far, kwa sababu huyu Abu Ja'far dhaifu, ni dhaifu fi riwayatihi, katika riwaya yake, an Mughirata, aliopokea kutoka kwa nani? Faqat, bas, kama qala immatu ahli alhadithi, kama walivyosema maimamu wa watu wa hadithi, alladhina wathaquhu, walomtilia tawthiq, walomkubali, walompasisha. Ka Yahya bin Ma'in, mfano wa Yahya bin Ma'in, kigogo hicho shekh. Wa Ali ibn al-Madini, al-Imam Ali ibn al-Madini hapo katika tabaka ya walimu wa Bukhari shekh. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii lam yarwihi an Mughira, hakuipokea kutoka kwa, wa innama rawahu an Rabi' ibn Anas, na hakika si linginelo hadithi hii amepokea kutoka kwa Rabi' bin Anas. Fahadithuhu sahihun huna, hadithi yake hapa ni sahih.
صحيح.
Yani hapa sisi tumeelewana.
نعم.
Nafikiri haya ni masala ambayo kwamba yako wazi kwa mtu aliyosoma ilmu al-jarh wa ta'dil. Nafikiri mifano kama hii imetupitia sana. Unakuta rawi huyu mathalan riwaya yake kutoka kwa fulani imefanya nini? Imedhoofisha. Na tulieleza rubama almushkila fi baadhi alahyan, katika baadhi ya mida mushkila inaweza ikawa si kwa yule rawi, mushkila ni kwa yule shekhe ambaye kwamba yule rawi amefanya amepokea, rubama ikhtalat wama ila dhalik. Nafikiri haya ni masala yako wazi.
نعم.
Asema waqad sannaftu fi dhalika, na hakika nimechunga katika hilo, risalatan khassatan, nimeandika risala mahsusi, samaituha, nimeita alqawl almabtut fi sihhati hadithi salati subhi bilqunut. Alqawl almabtut, qawli iliyokatwa shauri lake, si ndio? Fi sihhati hadithi salati subhi bilqunut, katika kusihi kwa hadithi ya salati subhi na qunut.
نعم.
Falyuraji'ha, basi airejee risala hiyo mansha atakaye. Na lizaman, mtu akitaka kuelewa uwazi wa masala haya na aone vile rududi zinavyokuwa ilmiyan, vile Albani alivyoradiwa katika masala haya, na arejee kitabu hicho Alqaul Mabtut. Na Alqaul Mabtut ala fikra tu kwa ndugu zetu ambao kwamba wafuatilia durusi ambao kwamba rubama darasa za nyuma hawakuzipata, tulisomesha. Ni risala si ndefu sana, nafikiri na peji kama ngapi Sheikh Mansur? Peji kama 4-5 hivi. Idhan ni risala ambayo kwamba imesomeshwa nafikiri katika halqa mbili, si ndio?
نعم.
Na vikao hivyo vya hiyo darsa viko katika channel yetu, Chaneli yetu hii ni ya YouTube, idhani mtu anaweza kufuatilia akasikiliza darasa hii kisha akafuatilia darasa zile za Alqaul Mabtut. Na kama mtu anataka pia hii kitabu anaweza kutumia message katika, akatuma message kwa WhatsApp kwa namba ile ambayo kwamba huwa inawekwa mara nyingi, basi atatumiwa PDF yake. Wa an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kutoka kwa Abu Huraira asema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kana alikuwa idha rafa ra'sahu, akiinua kichwa chake, min arrukui, kutoka katika rukuu, fi salati subhi, katika swala ya asubuhi, fi akhiri rak'atin, katika rakaa ya mwisho, qanata, husoma nini?
Sura.
Husoma kunut.
Kunuti.
Rawahu Ibn Nasr, hadithi hii imepokewa na Imam Ibn Nasr fi qiyami layli, katika kitabu chake Qiyamu Layl, bi isnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kwamba ni sahihi. Wa amma hadithu, ama hadithi isemayo ya kwamba qanata sallallahu alayhi wa alihi wasallam shahran, Mtume alisoma kunuti mwezi, yad'u ala ahya'in min al-arabi, akiwapiza makabila katika Waarabu, thumma tarakahu, kisha akaacha kunuti. Haya masala haya yakoje? Huku hadithi ya Anas yasema Mtume hakuacha kuwa anasoma kunuti mpaka hata farqa dunia, mpaka akaaga dunia, mpaka akaiacha hii dunia. Hadithi hii yasema alisoma kunuti mwezi wakiwapiza makabila ya Waarabu kisha akaacha. Ni kitu gani ambacho kwamba alikiacha? Hapa ndio mushkila huko hapo. Kitu gani kilichoacha? Je, aliacha kunuti ama aliacha kuwapiza wale watu? Hapa ndo watu wengi wameshindwa kufahamu masala. Asema fala yuaridhu hadha alhadithu, si ndio? Fala yuaridhu hadha alhadith, hadithi hii haipingi madhumuni ya hadithi iliyopita. Lianna almurada bihi, kwa sababu makusudi ya hadithi hii annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwamba Mtume taraka la'na ulaika alqaum, Mtume alichokiacha ni kuwapiza hao watu katika haya makabila ya Waarabu, lakini hakuacha kunuti.
Kunuti.
Lianna almurada bihi annahu sallallahu alayhi wasallam taraka la'na ulaika alqaumi fi alqunuti, alichokiacha Mtume ni kuwapiza hao watu katika kunuti. Walam yatruki alqunuta min aslihi, lakini hakuacha kunuti katika asili yake, yani hakuacha kunuti moja kwa moja, la, alichokiacha ni kuwapiza watu. Fahamu hilo. Rawa al-Hafidh al-Baihaqi fi sunanihi al-Kubra, amepokea al-Imam al-Hafidh al-Baihaqi katika kitabu chake Sunan al-Kubra mujallad wa pili sahifa 201 عن الإمام الحافظ عبد الرحمن بن مهدي، kutoka الإمام الحافظ عبد الرحمن بن مهدي أنه قال، hakika amesema fi hadithi Sayyidina Anas, kuhusiana na hadithi ya Sayyidina Anas, qanata shahran, alisoma kunuti mwezi, thumma tarakahu, kisha akaacha.
Kaja.
Asema Alimamu Abdurrahman bin Mahdi qala, menena innama taraka la'na, alichokiacha
Naam.
ni kuwapiza wale watu. Qultu, nimesema Alimam Hasan Saqaf, waljamu, na kukusanya, baina alahadithi sahihati, baina ya hadithi sahihi, yaktadhihi, sehemu inapelekea, yani mawqif kama haya au sehemu kama hii inapelekea kwamba lazima tuzikusanye hadithi zote sahihi na tuzifanyie kazi, hadithi ile ya kwanza na hadithi hii ya. Wa anil Awwam ibn Hamza qala, amesema sa'altu Aba Uthman an-Nahdiya, nimemuuliza huyu Aba Uthman an-Nahdi anil qunuti, kuhusiana na masala ya qunuti. Faqala, akasema ba'da rukui, baada ya rukuu, yani qunuti inasoma baada ya rukuu.
Rukuu.
Faqultu, nikasema amman, umepokea hiyo kutoka kwa nani? Faqultu, nikasema amman, umepata hiyo kutoka kwa nani? Faqala, akasema an Abi Bakr, kutoka kwa Abu Bakar, wa Uthman, na kutoka kwa Uthman. Rawahu Ibn Abi Shaybah biisnadin sahih. Wa an Abdillah ibn Ma'qil qala, amesema qanata fil fajri, walisoma kunuti katika salatu alfajri, rajulani, watu wawili, Min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa Mtume Ali, Sayyidina Ali alayhi salam, wa Abu Musa na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Rawahu Ibn Abi Shaybah, hadithi hii imepokelewa na al-Imam Ibn Abi Shayba bi isnadin sahih, kwa sanadi ambayo ni sahih, radiyallahu anhu. Idhan wewe wataka kufanya kwamba wataka kujifanya kwamba wewe unajua sunna kuliko hawa masahaba, na waelewa sana sunna kuliko masahaba, si ndio? Hadha junun, hadha naw'un min aljunun, waljunun funun. Hii ni sampuli katika ndazimu. Wa an Abi Uthman an-Nahdi, na kutoka Abu Uthman an-Nahdi qala, amesema. Na huyu Abu Uthman an-Nahdi huwa imamun thiqatun, huyu ni imamu ambaye kwamba ni thiqa, ni mtu mkweli, ni mtu anayeaminiwa. Tuko vizuri sana. Huwa imamun thiqatun thabtun, ilikuwa ni imamu thabt, yani mtu ambaye kwamba ni mkweli, muaminiwa, madhubuti wa hifadhi yake, si ndio? Min rijali al-a'immati sittati, katika wapokezi wa maimamu sita. Ismuhu Abdurrahman bin Mul, jina lake ni Abdurrahman. Yani ukisikia min rijali a'immati sita, manake ni katika wapokezi ambao kwamba al-a'immatu sita wamefanya wapokea hadithi kutoka kwao. Tukizungumzia al-a'immatu sita ni sahihani, ni maimamu wa sahihi mbili, Bukhari na Muslim, kisha na maimamu wa as-sunan al-arba'a, to rijalu sita anachokusudia. Kwa hivyo ni imamun thiqatun nini thabtun, si ndio? Hiyo baa ni maskun. Kuna thabatun, sikia, isma'u, kuna thabatun na kuna nini? Kuna thabtun. Lazima tofautishe, ni vitu viwili tofauti. Ukisema thabtun, sema hadha imamun thabtun, yani imamu hapo kwamba ni madhubuti, hifadhi yake, ilmu yake. Ukisema thabatun, thabatun fihris, thabatun ni fihris, unajua faharasi hizi yaliyomo, yaliyomo ndio hiyo inaitwa nini?
لا.
Thabat, si ndio?
نعم.
Kwa kuna thabat na kuna nini?
سبت.
Thabt. Thabat ni faharasi,
نعم.
thabt imamu madhbut thiqa mu'taman, sah.
صح.
Kwa hivyo huyu Abi Uthman an-Nahdi alikuwa ni imamu. Qala, amesema kana Umar, alikuwa sina Umar yaqunutu bina ba'da ar-ruku'i, alikuwa akitusomea sisi kunuti baada ar-ruku', wa yarfa'u yadayhi, na akiinua hatta yabdu lab'ahu, mpaka ile mifupapanya yake inafanya inadhihiri. Hatta yabdu lab'ahu, mpaka ile mifupapanya yake ina aya nakusudia hatta yabdu adudahu, adud ni mfupapanya. Wal adud, na adud huwa ma baina almirfaq, ni mfupa ulioko baina ya fundo mbili hizi za mkono, ila alkatifi, mpaka kwenye bega, min alyadi. Yani hii yote ni mfupapanya kuanzia hapa mpaka hapa, yote ni adud. Kwa hiyo akiinua mikono hivi mpaka mifupapanya yake inaonekana. Sina, unajua zamani Waarabu wao maguo yao yale funika funika, mara nyingine tu hivi ridaa juu hivi na nini. Wa an Abi Uthman an-Nahdi aidan, na kutoka huyu Imamu Abu Uthman an-Nahdi vile vile amesema anna Umara, hakika sina Umar, rafa yadayhi, aliinua mikono yake fi qunuti al-fajr, katika kunuti ya salatu fajr, manake alikuwa akisoma kunuti.
فجر.
Rawahuma Ibnu Abi Shayba, hadithi hizo mbili amezipokea Imamu Ibnu Abi Shayba bisanadin hasanin, kwa sanadi ambayo kama ni.
عصر.
Wa an Abi Raja al-Utaridi, kutoka huyu Abu Raja al-Utaridi qala, amesema salla bina Ibn Abbas al-fajr, al-Imam Ibn Abbas radhiallahu anhuma alitusalisha sisi salatu al-fajr bil Basra. Huko wapi? Basra ni sehemu. Faqanata, akasoma kunuti.
صلاة
Wa an ibn Abi Layla, na kutoka huyu al-Imam Ibn Abi Layla, huwa al-Imam Abdurrahman ibn Abi Layla al-Ansari al-Madani thumma al-Kufi, Huyu ni al-Imam Abdurrahman ibn Abi Layla al-Ansari, ni katika Mansari, al-Madaniyu wa Madina, thumma al-Kufi, kisha baada yake alikuwa ni wa Kufa, yani mwanzo alikuwa Madina kisha akaenda Kufa Iraq, si ndio?
ليلة.
Athiqa ambaye kwamba ni mtu thiqa, al-faqih ambaye kwamba ni faqih, alikuwa ni mwanazuoni wa fiqh, min rijali sita, katika watu ambao kwamba maimamu sita wa hadithi wale wategemewa wamepokea kutoka kwao. Ulida fi khilafati Siddiq, alizaliwa katika khilafa ya Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, au qabla dhalik, au qabla ya khilafa ya Sayyidina Abubakar. Qara al-Quran, alisoma Quran ala Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, kwa Sayyidina Ali, yani mwanafunzi Sayyidina Ali. Wa sahibahuna, akasuhubiana naye. Wa mata, na akafa fi waqa'ati al-Jamajim, katika vita vya al-Jamajim. Sah.
Naam.
Radiyallahu ta'ala anhu warda. Sasa imamu mkubwa kama huyu mwenye sifa kama hizi, kusoma kwa masahaba wakubwa, na alikuwa ni mujahid, ni fiqa, ni faqih. Qala, amesema alqunutu fil fajri, kusoma kunuti katika salatu alfajri, sunnatun madiyatun, ni sunna yenye kuendelea. Alqunutu fil fajri, kusoma kunuti katika salatu alfajri, sunnatun madiyatun, sunna yenye.
Ndio.
Rawahu Ibn Abi Shayba, hadithi hiyo imepokelewa na Imam Ibn Abi Shayba biisnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama ni sahih. Wa min hadhihi alahadithi wal athar, basi kutokamana na hadithi hizi zilizopokelewa kutoka Mtume zilizosoma, wal athar, na hizi athar zilizopokelewa kutoka masahaba na ulama fuqaha, yu'khadhu istihbabu maddi alyadain, kunachukuliwa kupendekezwa kuinua mikono fi du'a alqunuti, katika dua ya kunuti. Walau masaha bihima wajhahu, na lau atafuta kwa hiyo mikono yake miwili uso wake, jaza, itafanya tajuzu, yani ukafuta mikono baada ya kusoma kunuti.
Tajuzu. Naam.
Lakini lam yarid fil qunuti, haijapokelewa hiyo katika kunuti ya kwamba Mtume ama masahaba walikuwa wakisoma kunuti baada ya kumaliza wakifuta uso. Wa warada, lakini hilo la kufuta uso limepokewa fi mutlaqi dua, katika dua tu, katika mutlaq ni wa dua, yani kufuta mikono katika usoni baada ya kusoma dua, hiyo imepokelewa katika dua nyingine, lakini katika hususi ya kunuti haijapokelewa, lakini katika dua tu imependekezwa hiyo kufuta mikono.
Naam.
Sasa je, kunuti pia inaingia katika dua? Haingii?
Ndio.
Inaingia. Asema wama annahu lam yarid fil qunuti, na pamoja na kuwa haijapokelewa katika kunuti, fala yani, haimaanishi annahu muharramun, ya kwamba ni haramu au bid'atun, ama ni bid'a.
Bida.
La siyama, hasa hasa, waqad thabata, na hakika imethubutu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka Mtume, mashul wajhi, kufuta uso, bilyadaini, kupitia vitanga vya mikono miwili, baada dua, baada ya dua. Fa Sayyidina Umar radhiallahu anhu qal, imepokelewa kutoka Sayyidina Umar, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha madda yadayhi, pindi akinyoosha mikono yake, fi duai, katika kuomba dua, lam yaruddahuma, hairejeshi mikono yake, hatta yamsaha bihima wajhahu, mpaka afute kupitia mikono hiyo miwili uso wake. Hapa katika hadithi ya kwanza tunapata ni sunna kuinua mikono katika dua, kitu cha kwanza hicho.
Naam.
Cha pili ni sunna kufuta uso baada ya kusoma dua. Sah.
Naam.
Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokewa na Imamu Tirmidhi, wa qala, amesema hadithun sahihun gharib, hadithi ni sahihi na gharib. Warawahu al-Hakim fi al-Mustadrak, na hadithi hiyo imepokea Imamu al-Hakim katika Mustadrak, wa Abu Daud na Imamu Abu Daud, an Sa'ib ibn Yazid, kutoka Sa'ib ibn Yazid, an abi, kutoka babake, marfu'an, yani amepokea huyu aliyekuwa ni marfu ila Nabi sallallahu alayhi wasallam. Warawahu Muhammad bin Nasr al-Maruzi, imepokea pia na Muhammad bin Nasr al-Maruzi, kama fi Mukhtasar Qiyam al-Layl lahu, kama ilivyo katika kitabu chake Mukhtasar Qiyam al-Layl sahifa 141, an Sayyidina Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas wa ghairihim, na wengineo. Sawa.
Au unaweza kusema pia wa ghairuhum, ikawa ni maatufu ya huku rawahu, si ndio? Wa ghairuhum, na amepokea wengineo wasiokuwa hao waliowataja, an jamaatin, kutoka kwa grupu, min as-sahaba, kutokamana na masahaba. Wa huwa hadithun hasan, hadithi hiyo ni hasan, kama qala al-Hafidh Ibn Hajar, kama alivyosema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi Bulugh al-Maram, katika kitabu chake Bulugh al-Maram, fi akhir babin, katika mlango wa mwisho kabisa, wa huwa babu dhikri wa du'a, nao ni mlango wa dhikri na dua, hadithi nambari 16. Qala al-allamatu al-Munawi fi Fayd al-Qadir, amesema al-Imam al-Allama al-Munawi katika Fayd al-Qadir, wa fihi raddun, ndani ya hadithi hii kuna nini?
Marad.
Kuna raddi ala ibn Abdissalam, kumraddi nani? Al-Imam Izz ibn Abdissalam fi qawlihi, katika kusema kwake, la yamsahu wajhahu, hafuti uso wake baada ya dua, illa jahilun, isipokuwa ni mtu ambaye kama ni jahil. Yaani anasema katika riwaya hii ambayo kama tumeisoma ya kwamba Mtume alikuwa akiinua mikono akisoma dua, kisha baada ya kuinua mikono akifuta uso wake kabla hajarejesha mikono yake chini.
Naam.
Asema hii riwaya ina mradi nani?
Mradi.
Ibn Abdissalam, ni al-Imam Izz ibn Abdissalam katika fuqaha Shafi'iyya, anaitwa Sultanul Ulama.
Naam.
Anaitwa nani?
Sultan.
Sultanul Ulama Izzuddin ibn Abdissalam. Asema ndani ya hadithi kuna kumradi huyu Izz ibn Abdissalam fi qawlihi, katika kusema kwake, la yamsah wajhahu, hafuti uso wake baada ya dua, illa jahilun, isipokuwa ni mjinga.
Juu.
Vipi utasema namna hiyo kati imethubutu kutoka nani? Kwa Mtume. Wa min thamma, na kutoka hapo, qila, kumesemwa hiya hafwatu, hilo ni kosa kutoka kwake, yani ameteleza. Hiya hafwatu, hilo ni kosa ambalo alikuwa amefanya, ameteleza.
Ile.
Wa illa al-Imam Izzuddin ibn Abdissalam ni imamu mkubwa katika maimamu wetu sisi wa Shafi'ia, to sultanul ulama katika usuliyun wakubwa. Yani hal yakhfa indahu hadhihi riwaya, hal takhfa indahu hadhihi riwaya? Rubbama lam tasil ilayhi, rubbama inawezekana alikuwa haijui. Unajua?
Naam.
Yaani unajua mara nyingine unaweza ukapata mwanazuoni mkubwa alafu ukuta masala fulani ya ilmu maarufu kwa baadhi yao kwake akawa haijui.
Ali.
Ndio maana yake unaambiwa kwamba yujadu fil anhari ma la yujadu fil bihar, yujadu fil anhari ma la yujadu fil bihar. Mara nyingine inapatikana mitoni, kwenye mto unaweza kupata vitu ambavyo kwamba huwezi kuvipata wapi?
Ali.
Baharini, si ndio?
Naam.
Sangalie Izzuddin bin Abdissalam, angalia analakiana, anaendana na maneno haya, haendani nayo, lakini ndio hivyo, ndio ni mwana chuoni yani.
Naam.
Ndio pale tunapoambia kwamba kila alim lazima anakuwa na hafwa yake, kila alim anakuwa na hafwa, yani anakosa la kuteleza.
Afwaya.
Kwa hivyo kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha madda yadayhi fi du'a lam yaruddahuma hatta yamsa bihima wajhahu. Qala al-Amiru as-San'ani, amesema al-Imam al-Amiru as-San'ani fi Subul Salam, katika kitabu chake Subul Salam. Hii Subul Salam ni sharh ya Bulughul Maram, yani ma al-Amiru as-San'ani, ambapo kama ni ikhtisari ya kitabu cha Al-Badr at-Tamam fi ma adhkur. Sharihan lihadha alhadith, aliyekuwa anasherehesha hadithi hii amesemaje? Wa fihi, namna ndani ya hadithi hii, dalilun, dalili ala mashru'iyyati mashi alwajhi, juu ya usheria wa kufuta uso bilyadaini, kwa mikono.
Ku.
Yaani ndani ya hadithi hii inajulisha kwamba kufuta uso kwa mikono yako baada ya dua kumewekwa sheria, kumewekwa na sheria. Baada alfaraghi min ad-du'a, baada ya kumaliza dua.
Du.
Qila, kumesemwa wa kaanna almunasabata, na kana kwamba munasaba, yani kwa nini baada ya dua ufanye nini? Ufute uso kwa mikono yako. Ni upi munasaba baina ya dua na kufuta uso kwa vitanga vyako viwili vya mikono ambavyo kwamba ulikuwa umevinua?
Naam.
Kwa sema qila, kumesemwa wa kaanna almunasabata, kana kwamba munasaba wa dua na kufuta uso kwa vitanga viwili, annahu taala, ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu lamma kana, wakati alipokuwa, la yarudduhuma sifran, havirejeshi vitanga viwili vikiwa vitupu, vitanga viwili vilivyonyooshwa vikimwomba havirejeshi vikiwa vitupu. Kwa fakaanna rahmata, kana kwamba rahma ni kana kwamba rahma asabatuhuma, rahma ya Mwenyezi Mungu imevipata hivi vitanga viwili. Fanasaba, basi hali hiyo ikaendana, ifadhata dhalika, kumimina hiyo rehma, ala alwajhi alladhi, juu ya uso ambao kwamba huwa ashrafu al-a'dha'i, ni kiungo kitukufu zaidi, wa haquha bitakrim, na chenye haki zaidi ya kukirimiwa. Yani Mwenyezi Mungu ukimuomba hamrejeshi mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu ni karimu. Kwa hivyo munasaba wake ni kana kwamba ulivyoinua mikono sasa vitanga vyako vishapata rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama vishapata rehma ya Mwenyezi Mungu, basi rehma hii mimine katika uso wako ambao kwamba ni kiungo bora zaidi ili kipate rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo tumefahamiana vizuri sana.
Naam.
Wa an Muhammad bin Shihab az-Zuhri, na imepokelewa kutoka Muhammad bin Shihab az-Zuhri qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume, yarfa'u yadayhi, akiinua mikono yake, bihidhai sadrihi, kuelekea uelekeo wa kifua chake, yani hivi mikono yake ikielekea kifua chake namna hii. Idha daa, pindi
Yeah.
anapoomba dua, thumma yamsahu bihima wajhahu, kisha anafuta kupitia vitanga hivyo viwili uso wake. Rawahu Abdurrazzaq, hadithi hiyo imepokelewa na al-Imam Abdurrazzaq biisnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama ni sahihi, mursal ambayo kama ni mursal. Wa huwa, na hadithi hiyo ni mursal, lakini yushaddu, inatiliwa nguvu, min tilka alahadithi, kutoka kama na hadithi hizo, yani hizo hadithi ambazo kama zilizotangulia zinaitilia nguvu hadithi hii. Oh, tuko vizuri sana.
Naam.
Wa huwa yashuddu, afwan, wa huwa yushaddu, yushaddu, sio tunasoma hivyo, wa yushaddu min tilka alahadithi wa tashudduhu, na hizo hadithi zinaitilia nguvu, yani yushaddu min tilka alahadith wa tashudduhu, lakini hadithi hii pia inatilia mkazo wa zile hadithi zilizopita.
Naam.
Fatuakadu sihhatuhu, basi unakokotezwa ule usahihi wake, au fatuakidu sihhatahu, fatuakidu sihhatahu, hizo hadithi zinatilia mkazo usahihi wa hadithi hii. Fatuakidu sihhatahu, hizo hadithi zinatilia mkazo wa usahihi wa hadithi hii. Wa yuakiduha, na hadithi hii inatilia mkazo usahihi wa hadithi zilizopita.
Pita.
Sah.
Sawa.
Asema hadha, baada ya kusema hili, wayajuzu, ninafaa dhikru al-ashkhas, kuwataja watu, biasmaihim, kwa majina yao, fi duai al-qunuti, katika dua ya kunuti, sawaun daa lahum, sawasawa au anaombea dua ya kheri, au alaihim, au anawapiza.
Majina.
Sawaun daa alaihim, yani nafaa kuwataja majina ya watu katika dua ya kunuti, sawasawa unaombea dua ya kheri, au alaihim, au unaombea dua ya maapizo. Tunafahamiana vizuri sana eh?
Naam.
Fa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, kutoka Abu Hurairah amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume, yaqulu, anasema, hina yafrughu, wakati anapomaliza, min salati alfajri, anapomaliza salatu alfajri, min alqiraa, anapomaliza kusoma, wayukabbiru, na akasoma takbira, ni akarukuu, wayarfau ra'sana, akainua kichwa chake akisema, samia Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd. Thumma yaqul, kisha anasema, huwa qaimun, alikuwa amesimama, yani baada ya rukuu, baada ya kusoma dua ya intidal, anasema Allahumma anjil Walid ibn al-Walid, e Mwenyezi Mungu muokoe huyu Walid ibn al-Walid, wa Salama ibn Hisham, na muokoe huyu Salama ibn Hisham, wa Ayyash ibn Abi Rabia, na muokoe huyu Ayyash ibn Rabia, wal mustadhafina min al-mu'minin, na wakoe mustadhafin, waliodhoofishwa katika waumini, si ndio?
Yeah. Naam.
Wanaonewa katika waumini. Allahumma shdud wat'ataka, ewe Mwenyezi Mungu kaza zile adhabu zako. Allahumma shdud wat'ataka, ewe Mwenyezi Mungu kaza adhabu zako, ala Mudhara, juu ya kabila la Mudhar. Waj'alha alaihim, na zijalie hizo adhabu zao juu yao, kasini Yusufa, tuko vizuri sana, ziwe ni kali kama ukali ile miaka ya nani?
Naam.
Iliyompitia Yusuf na watu wake, si ndio?
Naam.
Ile miaka 7 ambayo kwamba waliambiwa itakuwa ni miaka ya nini? Ya ukame, si ndio?
Naam.
So nakumbuka ile ndoto
Naam.
ya mfalme.
Ndio.
Kwa hivyo fanya adhabu zako ziwe kali juu yao, ni ya miaka yao, ij'ala alaihim kasini Yusuf, ifanye miaka ya ukame kama miaka ile ya watu wa Yusuf. Allahumma la'an Lihyana, e Mwenyezi Mungu lilani hili kabila la Lihyan, wa Ri'lan, na kabila la Ri'la, wa Dhakwana, na kabila la Dhakwan, wa Usayata, na kabila la Usayya.
Sahihi.
Asati llaha wa rasulahu, hakika makabila haya yamemwasi Mungu na mtume wake. Hawa waliwaua watu katika masahaba wa mtume ambao kwamba walikuwa ni walimu wa Qur'an, waliwaua walimu katika masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akakasirika sana, mwezi mzima ikawa duani hii. Unafikiri uwapizwe namna hii na mtume utabaki salama?
Hapana.
Naam.
Hapana.
Wa an Sayyidina Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu qala, amesema qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisoma kunuti mtume, faqala, akawa anasema Allahumma la'an Ri'lan wa Dhakwanan, e Mwenyezi Mungu lilani kabila la Ri'l na Dhakwan. Allahumma la'an Ri'lan wa Dhakwanan wa Usayatan, na kabila la Usay, asati Allah wa rasulahu, hakika makabila haya yamemwasi Mungu na
Hapana. Rasulullah.
wala an Abal Awari Sulami, na mlani huyo Abul Awari As-Sulami. Rawahu Ibn Abi Shayba wa huwa sahih. Kwa sana. Kwa maana hata sasa hivi tunaweza kuwapiza hawa mazayuni ambao kwamba wanaonea Waislamu na ndugu zetu katika mji wa Gaza.
Naam.
So kusema Allahumma shdud wat'ataka ala Israil, Allahumma shdud wat'ataka ala Israil, Allahumma shdud wat'ataka ala Israil waj'al alaihim kasini Yusuf, Allahumma la'an Netanyahu, Allahumma la'an Trump, Allahumma la'an Israil, Allahumma la'an Amerika, Allahumma la'an Britania, Allahumma la'an hulafa'ahu fa innahum qad asaw Allah wa rasulahu. Hadha yajuz, nafaa pia hiyo katika nini? Katika dua al-qunut. Utafahamina bado?
Naam.
Wa an Abdurrahman bin Maqil qala, amesema sallaitu ma Ali radhiyallahu anhu, nisali pamoja sina Ali salat alghadati, sala ya asubuhi. Qala, anasema faqanata, akasoma kunuti. Faqala fi kunutihi, akasema katika kunuti yake Allahumma alayka bimuawiyata wa ashiya'ihi, ewe Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, alayka, nimekuachia juu yako, bimuawiyata wa ashiya'ihi, Muawiya
Shia.
na kundi lake na makundi yake. Allahumma alayka bimuawiyata wa ashiya'ihi, yani ewe Mwenyezi Mungu wapize Muawiya na makundi yake. Wa Amr ibn al-As wa ashiya'ihi, na nani? Na Amr ibn al-As na makundi yake. Tufahamu hawa waliofanyia nini Waislamu, si ndio?
Naam.
Wa Abal Awari, na huyu Abal Awari as-Sulami wa ashiya'ihi, na makundi yake. Wa Abdullah ibn Qais, na huyu Abdullah ibn Qais wa ashiya'ihi, na
Mfuate.
makundi yake. Wa Abdullah ibn Qais, wa Abdullah ibn Qais wa ashiya'ihi. Kwa inafaa. Rawahu Ibn Abi Shaybah wa huwa sahih. Nasu du'a al-qunut, nasu du'a al-qunut. An Sayyidina al-Hasan bin Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma wa ardahuma qala, kutoka Sayyidina Hasan bin Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma wa ardahuma qala, amesema allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinifundisha mimi Mtume kalimati, maneno, aquluhunna, ambayo kama nitayasema, fi qunuti alwitri, katika kunuti ya witri, nasema Allahumma hdini fi man hadait, ewe Mwenyezi Mungu niongoze mimi katika jumla ya wale ulioongoza, waafini, na unipe mimi afya, fi man afait, katika jumla ya wale ulio wapa afya, tawallani, na nitawalie mimi, nisimamie, fi man tawalait, katika fi man tawallait, katika wale uliowasimamia, wabarik li, na unibariki mimi, fima atait, katika yale ulionipa, waqini sharra ma qadait, na unilinde mimi na shari za yale uliyoya hukumu. Innaka taqdi, hakika yako una hukumu, wala yuqda alayka, wala hukumiwi. Wa innahu, na hakika mambo yalivyo, la yadhillu, hadhaliki, man walait, yule uliomsimamia. Tabarakta rabbana, umetukuka mola wetu, wa taalait, na umekuwa ni mkubwa mno. Sallallahu ala nabii Muhammad. Rawahu Nasai, hadithi hii imepokewa na Imamu Nasai bihadha lafdhi, kwa tamko hili, biziadati, kwa ziada, sallallahu ala nabii Muhammad. Wa Abu Daud, na hadithi imepokewa na Imamu Abu Daud, wa Tirmidhi, na Imamu At-Tirmidhi, wa Ibn Majah, na Imamu Ibn Majah, wa Ibn Hibban, na Imamu Ibn Hibban, wa ghairuhum, na wengineo. Wa huwa sahihu, na hadithi hiyo ni sahihi. Wa huwa sahihu, na hadithi hiyo ni sahihi.
Sahihi.
Wa lafdhatu, na tamko hili lisemalo wa sallallahu ala nabii Muhammad, thabitatun fihi, limethubutu katika hadithi hii. Lianna sayyidana Ali ibn al-Husayn radwanullahi alayhima, kwa sababu Sayyidina Ali ibn al-Husayn radwanullahi alayhima, lamma tuwfiya sayyidina al-Hasan ammuhu, alipokufa Sayyidina Hasan ammuhu, ami yake, kana umruhu 21 sana, miaka yake ilikuwa ni 21, ala al-asah, katika kauli ambayo kama ni sahihi zaidi. Wa hadithu ibnihi, na hadithi ya mtoto wake Abdullah, hadithu ahli baiti, ni hadithi ya ahlu baiti yake, yani hadithi iliyopokelewa kutoka kwa mtoto wake Abdullah ni hadithi iliyopokelewa kutoka, yani kutoka mmoja katika watu nyumbani kwake, si ndio?
Bait.
Wahum ahlu baiti nubuwa, na wao ndio watu wa nyumba ya utume. Wahum ahlu baiti nubuwa, wao ni watu wa nyumba ya utume.
Kumi.
Wa manzama, na mwenye kudai, anna abahu, ya kwamba babake, kana alikuwa, lamma tuwfiya sayyiduna al-Hasan, yani kwamba Sina Ali Zainul Abidin alikuwa alipokufa Sina Hasan duna sini albulughi, duna sini albulughi, alikuwa yuko chini ya miaka ya kubalegha, si ndio?
Naam.
Wa manzama, na mwenye kudai, anna abahu, ya kwamba babake, kana alikuwa, lamma tuwfiya Sayyidina al-Hasan duna sini albulughi, alikuwa yuko chini ya miaka ya kubalegha, faqad akhta, huyo amekosea, liannahu wulida sana 33 hijria, kwa sababu Ali Zainul Abidin alizaliwa mwaka 33.
Wala.
Wa tuwfiya Sayyidina al-Hasan, na alikufa Sayyidina Hasan mwaka ngapi? 59 ala al-asah, katika kauli ambayo kama ni sahihi zaidi, lianna hadha huwa qawlu Sayyidina Muhammad Baqir, kwa sababu hii ndio kauli Sayyidina Muhammad Baqir ya kwamba Sayyidina al-Hasan, Sayyidina Ali Zainul Abidin alizaliwa mwaka wa 33 na mwaka wa 59 akafa nani? Sayyidina Hussein. Kwa hivyo wakati wote alikuwa na miaka mingapi? Na 21. Wa huwa adra bidhalika, na yeye Muhammad al-Baqir ndo alifahamu zaidi hilo, liannahu min ahli baiti, kwa sababu ni katika
Albayt.
ahli baiti wake. Wakadhalika, na vile vile akhta, amekosea, man qala, alosema ansi, wakadhalika, na vile vile akhta, amekosea, man qala an Sayyidina Abdullah ibn Ali ibn al-Husayn, alosema kuhusiana na huyu Sayyidina Abdullah ibn Ali ibn al-Husayn bi annahu maqbul, kwamba huyu ni maqbul.
Huwa.
La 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 la, huyu huwezi kumpa daraja ya maqbul kwamba ni mtu akubalika tu hadithi zake. Na maqbul maana yake huyu ni mtu ambaye kwamba daraja yake, yani hadithi yake haipandi zaidi ya hasan, si ndio?
Naam.
Bal huwa imamu, bali huyu ni imamu fawqa thiqa, zaidi ya nini?
Kweli.
Zaidi ya thiqa, yani huyu ni thiqa na nusu yani, si ndio?
Naam.
Allahu almusta'an. Yani habibi, hivi imamu katika maima wa Ahlul Bait asipokuwa thiqa na zaidi ya thiqa, nani atakuwa thiqa? Na kuna atakayekuwa thiqa?
Hapana.
Walil hadithi shawahidu, na hadithi hii kuna shawahidi zake tati zitakuja fi istihbabi salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kupendekeza kumswalia mtume baada dua, baada ya dua, fi dhikri wa duai baada sala, katika mlango wa dhikri na dua baada ya sala. Walakin, lakini yusannu an yaqula, inasuniwa aseme adaban, kwa nini?
Wala.
Kwa ajili ya kufanya adabu na mtume sallallahu ala nabii sayyidina Muhammadin wa ahli. Kwa hivyo faala hadha, basi juu ya msingi wa hadithi hii, yusannu alqunutu aidan, nasuniwa kunuti vile vile, fi akhir rak'atin, katika rakaa ya mwisho, min alwitri, katika Witri baada al-i'tidali, baada ya.
Itidali.
Wa an Abi Rafi'in, na kutoka Abi Rafi' Nufai ibn Rafi' Saiq qala, amesema sallaitu khalfa Umar ibn al-Khattab subha, nisali subhi nyuma sina Umar, faqanata ba'da ar-ruku'i, akasoma kunut ba'da ar-ruku'. Qala, anasema fasami'tuhu yaqul, nikamsikia anasema sina Umar, Allahumma, e Mola wetu haki, inna nasta'inuka, hakika yetu sisi tunataka msaada wako, wanastaghfiruka, na tunakuomba wewe msamaha, wanuthni alaika, na tunakusifia wewe, wala nakfuruka, wala hatukukufuru, wanu'minu bika, na tunakuamini wewe, wanakhlau, na tunamvua, wanatruku, na tunamwacha, man yafjuruka, yule anaye kuasi, yule anaye kuasi na yule anayesema uongo na anayefanya ufasiki na anayekhalifu amri zako.
Wazi.
Yafjuruka ay yasika wa yasuq wa yakdhibu wa yukhalifu awamirak, anayekuasi, anayefanya ufasik, anayesema uongo na kukhalifu amri zako, huyu sisi tunamwacha. Allahumma iyyaka na'budu, e Mola wetu, hakika wewe tu ndio tunayekuabudu, walaka, na kwa ajili yako wewe, nusalli, tunaswali, wa nasjud, na tuna sujudu, wa ilaika nas'a, na kwako wewe tunaenda mbio, wa nahfid, na tunafanya haraka ya kufanya toa, wa narju rahmatak, na tunataraji rehema zako, wa nakhafu adhabaka, na tunaogopa adhabu zako, inna adhabaka, hakika adhabu zako, bilkufari, kwa makafiri, mulhaqun, zenye kukutanishwa nao. Allahumma adhibil kafara, e Mwenyezi Mungu adhibu makafiri, wa alqi fi qulubihim ar-ru'ba, na weka katika nyoyo zao hofu, wa khalif baina kalimatihim, na tofautisha baina neno lao, yani wafanye wasielewane, wa anzil alaihim rijzaka wa adhabaka, na wateremshie juu yao adhabu yako na mateso yako. Allahumma adhibil kafarat, e Mwenyezi Mungu waadhibu hao makafiri, ahlul kitabi hawa, alladhina, ambao kwamba yasudduna an sabilik, wawazuilia watu kuingia katika njia yao, wayukadhibu njia yako, wayukadhibuna rusulak, na wanawakadhibisha mitume wako, wayuqatiluna awliyaak, na wanawapiga vita vipenzi vyako. Allahumma ghfir lilmu'minina walmu'minat, e Mwenyezi Mungu asamehe waumini wa kiume na waumini wa kike, walmuslimina walmuslimat, na waislamu wa kike na waislamu wa kiume, wa aslih dhata bainihim, na tengeneza baina yao, tengeneza mambo yao, wa alif baina qulubihim, na unganisha baina ya nyoyo zao. Aslih dhata bainihim, yani tengeza hali iliyoko baina yao wao kwa wao. Alif baina qulubihim, na unganisha nyoyo zao wasiwe na farqa. Waj'al fi qulubihim al-imana wal-hikmata, naweka katika nyoyo zao imani na hikma. Wathabbithum, na wathibitishe wao, ala millati nabiyika, juu ya mila ya mtume wako. Wa auzi'uhum, na uwawezeshe wao, ayufu bil ahdi alladhi, watekeleza ahadi ambayo kwamba ahadtahum alayhi, ahadi hiyo umeichukua juu yao. Wansuruhum, na wanusuru, ala aduwika, juu ya adui yako, wa aduhim, na adui yao. Ilaha alhaqi, e Mola wa haqi, waj'alna minhum, na tujalie katika waumini. Rawahu Abdurrazzaq fi al-Musannaf, hadithi imepokelewa na al-Imam Abdurrazzaq katika al-Musannaf bisanadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama ni sahih, ala sharti Muslimin wa ghairihi. Qala al-Imam Abdurrazzaq rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Abdurrazzaq, Mwenyezi Mungu amrahamu, walau kuntu imaman, na lau mimi ingekuwa ni imamu naswalisha watu, qultu hadha alqawl, ningesoma kauli hii ya Sayyidina Umar, yani ningesoma dua hii. Thumma qultu, kisha baada yake nikasema Allahumma hdina fi man hadait. Yani mtu ukitaka mathalan uko unasoma kunuti, ukitaka unaweza kusoma kunuti hii Sayyidina Umar, kisha baada ya hapo ukamalizia na kunuti nani ile iliyopokelewa kutoka Sayyidina Hasan. Tumefahamiana vizuri sana. Walau zada fi du'a alqunuti, wala law atazidisha katika dua ya kunuti, wala yaizzu man adait, akazidisha neno hilo, wala hawi mtukufu yule ambaye kwamba ulimfanya kuwa ni adui, si ndio? Baada ya kaulihi, baada ya kusema kwake, innahu la yadhillu man walait, fa hasan, hiyo ni uzuri, jambo jema. Wa idha kana alqanitu imaman, na pindi ikiwa mwenye kusoma kunuti ni imamu, ata bilafdhi aljami, ataleta tamko la wingi, Allahumma hdina, atasema Allahumma hdini, si ndio?
Ila akhiri, mpaka mwisho. Walmunfaridu, mwenye kuswali pweke, yusirru bihi, atasoma kwa siri. Tufahamiana.
Naam.
Wa in nazala bilmuslimina nazilatun, na likiwashukia Waislamu balaa, qanatu fi jamii salawati, watasoma kunuti katika.
Zote.
Yani lilasafi shadidi, Sheikh, hii fiqh sasa hivi imekuwa ni fiqh inaachwa katika vitabu tu, inaachwa kwenye vitabu.
Vitabu.
Hivi toka Oktoba 7 mpaka sasa hivi, si ndugu zetu watu wa Gaza wanapigwa vita na uawa usiku na mchana? Ile ni balaa kwa Waislamu, si balaa?
Bala.
Unaona watu wanasoma kunuti katika misikiti yani. Alafu mara nyingine shekhe, unakuta sio kama itokee kadude gani sijui, kwa sababu watawala unakuta labda wamekapigia kelele tayari watu watangaza kunuti nchi nzima. Lakini hili balaa lilodumu toka Oktoba 2023 mpaka leo hakuna watu ambao kwamba walioamrisha kusoma nini kunuti, illa man rahima rabbuk, Allahu almusta'an.
Naam.
Afu unauliza kwa nini hatupati nusra sisi Waislamu. Wa anil Hasan al-Basri qala, amesema idha nasiya alqunuta, pindi akisahau kunuti, fi lfajri, katika salatu lfajri, fa alayhi sajdata sahwi, basi lazima asujudu sijda mbili za sahwi. Rawahu Ibn Abi Shayba bi isnadin hasan. Wa an Ata'in qala, kutoka kwa Ata amesema man raa alqunuta, mwenye kuiona kunuti, falam yaqnut, na asisome kunuti, fa alayhi sajdata sahwi, basi lazima asujudu sajdatu sahwi. Yani mtu anayejua kunuti, mtu anayejua kisha na asisome kunuti, basi inabidi asujudu sajdatu sahwi.
Naam.
Rawahu Ibn Abi Shayba bi isnadi sahih. Na haya ndio madhhabu ya Imam Malik, si ndio?
Naam.
Faidatun, hii ni faida. Qala Ibn Nasr al-Marruzi, amesema Ibn Nasr al-Marruzi fi Qiyami Layl, katika kitabu cha Qiyamu Layli sahifa 137. Wasuila Ahmad rahimahullah, na aliulizwa al-Imam Ahmad, Mwenyezi Mungu amrahamu, anil qunuti, kuhusiana na qunuti fil witri, katika witri, qabla rukuu au baadahu, baada ya rukuu, inasoma kabla ya rukuu ama baada ya rukuu, si ndio? Wa hal turfa'u al-aidi fi du'a fi al-witr, na je mikono inanuliwa katika dua ya witri? Faqala Imam Ahmad akasema al-qunutu ba'da ar-ruku'i, kunuti ni baada ya rukuu, wa yarfa'u yadayhi, na atainua mikono yake mwenye kusoma. Wadhalika ala qiyasi fi'li nabi sallallahu alaihi wasallam, hilo ni kwa kupigia qiyasi kitendo cha Mtume fi ghadati, katika salati subhi, si ndio?
Naam.
Katika salati subhi alikuwa akiinua mikono, si ndio? Kwa hivyo na katika witri pia. Wabidhalika, na kwa hilo, qala Abu Ayyub, amesema Abu Ayyub, Abu Haytham, Ibn Abi Shayba na Imam Ibn Abi Shayba. Asema hapo katika hashi nambari 483, qawluhu, qawli ya Imam Ahmad fi hadha an-nass, katika nasi hii, ala qiyasi fi'li nabii, yani kuinua mikono katika witri kumesuniwa kwa kupigia mfano kuinua mikono Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua, yani qunut al-fajr, si ndio?
Naam. Naam.
Asema yadullu, hilo linajulisha, bikulli wuduhin, kwa kila uwazi, anna al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, hakika al-Imam Ahmad wa huwa ahadu a'immati sunnah min as-salaf, na yeye ni mmoja katika maimamu wa sunna katika salaf, yastamilu al-qiyasa, anatumia qiyas fil ibadat, katika nini?
Katika ibada.
Katika ibada. Unajua mawahabi wanasema hakuna qiyasi katika nini? Katika ibada. Unajua hivyo katika kanuni zao.
Naam.
Katika kanuni za mawahabi ni kwamba hakuna qiyasi, kwamba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi na katika swala hili linafanana na ile, kwa nini kusifanya nini?
Katika ibada. Sifanya.
Kusifanya kitu hiki hali ya kuwa Mtume hajakataza. Wakadhalika al-Imamu Shafi'i, vile vile Imam Shafi'i atumia qiyasi katika ibada, wal-Imamu Abu Hanifa na al-Imamu Abu Hanifa, wal-Imamu Malik na al-Imam Malik wa ghayruhum, na wengineo min a'immati salaf, katika maimamu wa salaf. Walaysa huna, ndio, walaysa huna mahalla basti ibaratihim, Na hapa sio sehemu ya kukunjua zile ibara zao, almufidati lidhalika, zenye kufaidisha hilo. Lakini yajibu, inapasa, an nunabbiha, tuwazindushe watu, bianna ma ashaahu ba'dhu nnasi, ya kwamba kile walichokieneza baadhi ya watu, min qawlihim, kutokamana kusema kwao, la qiyasa fil ibadati, hakuna qiyasi katika nini? Katika mambo ya ibada. Qaulun batilun, hiyo ni kauli ambayo kama ni ghairu sahih, na hayo ndio ambayo kwamba yafundishwa kwenye visandwichi vya Kiwahabi. Waqad qaluhu, na hakika wamesema kauli hii, liyatawassalu bihi, ili wajifikishe kupitia kauli hii, ila aghradhin muayyanatin, kwenye malengo maalumu, fi nufusi, mambo kwamba yapo katika nafsi zao. Yani hii kanuni wameizua kwa sababu gani? Wameizua kwa ajili ya kutetea mambo yao tu basi. Faahbabtu tanbiha alayhi, nikaipendelea kuitolea tambihi kauli hii, lialla yaghtarra bihi ahadun, ili asighurike na kauli hii mtu yoyote. Mas'alatun, haya ni mas'ala. Wayusannu, na inasuniwa, liman daa Allah taala, kwa yule ambaye kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu, liyasrif anhu adhaban, ili amuondoshe yeye adhabu, au suan, au ubaya, au liyasrif anil muslimina baliyatan, au anayeomba dua ili Mwenyezi Mungu awaondoshee Waislamu mabala. Ya Rabbi, aondoshee Waislamu wote ulimwenguni mabala, au qahtan, au ukame, au qahtan, au ay yuqalliba kaffaihi, azungue vitanga vyake, fi duai, katika nini? Dua yake. Fayaj'ala dhahra kaffaihi, ajalie mgongo wa vitanga vyake, lilala, juu. Yani ukiwa unaomba dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee mabalaa wewe, au adhabu au mateso au shida yote iliyokupata, inabidi uombe hivi, inabidi ufanye dua ile ya Qunuti ya kuondosha balaa, unafanya unaomba. Ukiwa unaomba khair unafanya hivi, ukiwa unaomba Mwenyezi Mungu akuondolee shari unafanya unazungua vitanga hivi. Tumeelewana? Li hadithi Sayyidina Anas radhiallahu anhu fi sahih Muslim, kwa ushahidi wa hadithi ya Sayyidina Anas katika sahih Muslim, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam istasqa, hakika mtume aliomba mvua, fa ashara, akaashiria, bidhahri kaffaihi, kwa mgongo wa vitanga vyake, ila samai, kuelekea juu, yani akawa anaashiria hivi, akawa anaomba hivi. Tumefahamiana?
Naam.
Wallahu yaqulu alhaq wa yahdi sabil. Kama kuna mtu ana sual, ana istifsar, ahlan bikum. Na taban masala haya ni muhimu sana, na tutaweka, nafikiri zitawekwa linki za darsa zile ambazo kwamba zilizopita katika darsa hii, ili mtu aweze kufuatilia na akastafidi.